Bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali imezua hofu kuhusu jinsi baadhi ya mashirika hayo yanaendesha biashara. Kati ya mashirika 15,000 yaliyosajiliwa na bodi hiyo, takriban mashirika 957 hajatimiza kanuni za kisheria. Mashirika hayo yanasemekana kukosa kuwajibika na kueleza jinsi yanatumia shilingi bilioni 23.6 mwaka uliopita. Hii ni baada ya ripoti ya bodi hiyo ya mwaka wa 2014 kuhusu utumiaji wa fedha wa mashirika hayo. Kwa jumla mashirika hayo yalipata bilioni 120, huku baadhi ya mashirika hayo yakisemekana kutumia fedha hizo kwa njia isiyofaa.
Current expenditure of NGOs was at its highest across in the entire Africa. We are spending almost equal amounts of recurrent and equal amount of development. So those are some of the guidelines that we are also coming up with to ensure that not more than 20% of the total funding that NGOs receive goes on emoluments.
Baadhi ya mashirika hayo yanalaumiwa kwa kutotoa vitabu vyao vya hesabu vya mwaka huo, huku baadhi wakisemekana kuwa na akaunti nyingine ambazo hazijasajiliwa na bodi hiyo.
23 billion could not accounted for for the following reasons. One, misappropriation and embezzlement of funds by NGOs of the donor funds. Two, diversion of donor funds, and this is very key. Three, we have other NGOs which are involved in money laundering activities. Four, we have creative accounting, where NGOs prepare two sets books of account, one for the government and one for the donor. And sometimes we also have some NGOs that also are involved in terrorism financing.
Tume ya Haki za Kibinadamu nchini KHCR ni baadhi tu ya mashirika makubwa ambayo yanalaumiwa kwa kutozingatia sheria.
The board, following investigation, has also discovered that the Kenya Human Rights Commission, which is one of the human rights organizations in Kenya, is operating 4 illegal bank accounts without approval by the board, and has been filing false report with the board with glaring discrepancies in its annual returns and audited accounts with a total income of 1.2 billion Kenya shillings. Kalonzo Musyoka Foundation that has been unable to file returns for the year 2014, and they have also been keeping 2 sets books of accounts. That is a total amounting of 64 million Kenya shillings.
Bodi hiyo imeyapa mashirika hayo siku 14 kutimiza matarajio yote au yaondolewe katika orodha. Tayari shirika la Ahadi Kenya limekamilisha mahitaji. Baadhi ya mashirika hata hivyo yanayohusishwa na uhalifu na ugaidi yatafanyiwa uchunguzi na Benki Kuu na mkurugenzi wa upelelezi. Doreen Katwai, QTV.